Lakini mwamuzi wa mwisho nani? Na ndio maana magoli ya penalty ni kama bahati nasibu, yoyote yule anaweza, hata Ronaldo anakosa penalty. Tumeshuhudia juzi hapa Arsenal wachezaji wakubwa, lakini penalty wanafanya nini? Kwa hiyo asiwepo mtu yoyote wa kulaumu na kunyoosha kidole na kutafuta maneno ya kuwakebei na kuwadhalilisha vijana hawa ambao ni mashujaa wetu. Ukitaka kuwaza kunyanyua na kusema neno lolote, cha kwanza tafakari tu kwenye miaka yako 17, umri wa miaka 17 uliokuwa nao, ulishawahi kuleta heshima gani kwa nchi? Kwenye miaka yako 16, 17 ulishawahi kuipeleka bendera ya taifa wapi na nchi ikajadiliwa kwa wema? Ukiona kwamba hujawahi kufanya lolote kati ya hayo, kalale benchi. Hilo jambo halipaswi kutokea kwa Serengeti Boys. Asiwepo mtu mwenye klabu yake kumsajili kijana huyu alafu akaende kuua kile kipaji, achezeshe watu wengine, kipaji kinakufa, wakati tunakihitaji hiki kipaji kitusaidie kuqualify kwenda World Cup. Kwa hiyo kila klabu itakayokuja kaeni nayo, moja ya masharti mtakayoingia nao ni kwamba lazima mtu huyu acheze. Kama hawezi kucheza, basi turudishie mtu wetu, tumtafutie sehemu nyingine ya kwenda kucheza, kwa sababu bila kucheza hawezi kukua, bila kucheza hawezi kupata experience, bila kucheza hawezi kuwa na exposure, na fitness yao haitakuwa njema, wakati tunahitaji kama taifa 2030 watuwezeshe kuingia kwenye World Cup. Jamani, nawashukuru sana marubani wetu jamani, huko aliko tutakutana nao kwenye ndege, wanafanya kazi njema. Landing yao jana ilionyesha. Na kwa wale ambao mfahamu, mmoja wa rubani ni mtoto wa Mzee Zelote aliyekuwa mkuu wa mkoa RPC, lakini pia mwenyekiti wa chama wa mkoa wangu wa Arusha, lakini pia mwingine rubani yule mama yake ni mama yangu mimi, muumini mwenzangu wa Kawe Living Water. Nimejisikia faraja kuona naendeshwa na marubani wazawa, watoto wa Kitanzania wanaendesha Dreamliner bila shida yoyote. Tumelendi vizuri. Tunawashukuru sana na timu yao yote, na naamani ya kwamba shukrani zetu zitawafikia na Mungu ataendelea kuwalinda na atupe uhai, turudi salama, tukapokelewe salama, tukawe na shamla shamla, kwa sababu sisi ni washindi. Ujumbe wa wizara yetu ya michezo, tunataka tuone udhamini wa bodi ya utalii kwa Serengeti Boys. Msaidie Mheshimiwa Waziri kupitisha hii ajenda haraka haraka, na kwa kumsaidia Mheshimiwa Waziri kupitisha hii ajenda utakuwa umeisaidia TFF kuwa na uwezo wa kuwafanya hawa vijana wafanye kila wanachostahili kukifanya wakiwa kwenye mazingira wezeshi. TFF inafanya kazi kubwa, na kuna wakati mwingine TFF na bodi yetu ya nani BMT, kuna wakati mwingine wanapigana simu wanatia huruma kweli. Inafika hatua tunaenda kukimbilia kwa Mheshimiwa Rais, lakini najua kwa wewe mwenyekiti wa bodi umekuwepo, utamsaidia Mheshimiwa Waziri kulipitisha hili jambo liende vyema, ili vijana wetu hawa tuwaone wakienda Barcelona, tuwaone wakienda Ufaransa, tuwaone wakienda Egypt, tuwaone wakizunguka duniani kupata exposure katika maandalizi ya kwenda World Cup. Nikushukuru sana pia waziri wetu Omera. Tunakushukuru sana waziri wetu wa Katiba na Sheria. Uwepo wako hapa najua utanisaidia mimi kupitisha baadhi ya mambo ya mabadiliko. Tunahitaji kufanya transformation kubwa sana ya sheria zetu, hasa sheria yenyewe ya BMT ni ya miaka si mingapi iliyopita huko. Inahitaji mabadiliko makubwa ili tuweze kufanya ufanisi mkubwa kama ambavyo wenzetu wanafanya. Kwa kumalizia, ndugu zanguni, naishukuru sana timu ya ofisi ya Waziri Mkuu, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Wakati waheshimiwa wabunge mnashangilia, Rais wa CAF aliniuliza wale ni wakina nani? Nikamwambia waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Yeah, wabunge safi.
Akasema hawa wote wako hapa, nikampa na namba zaidi ya wabunge 30. Akasema kwa kweli naiona Tanzania ikienda mbali, kwa maana kama bunge Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Rais, viongozi wa wizara, mko pamoja kuhakikisha kwamba mnasukuma hili gurudumu. Kwa kweli future yenu ni njema sana. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro, na kupitia wewe Mheshimiwa mkuu wa mkoa kakaangu Adam Malima, naomba unifikirie shukrani kwa wakuu wa mikoa wote ambao wamefunga skrini nchi nzima leo imeangalia Serengeti Boys. Nakushukuru sana. Mimi nasema hapa kwa sababu kesho tukitua pale airport ni zamu ya kusema kwa kocha TFF, na mimi nakuwa nimekula nyuti hivi kuangalia mambo yanavyokwenda. Pamoja na shukrani zangu, niliwaomba mnisaidie kuomba leo. Mimi sijaumia, tumeshindwa na tumekosa kombe. Mimi kilichoniuma ni kwamba ndoto ya matokeo haya niliipata nikiwa angani kwenye ndege, na nilikuwa naumia kwa nini nakuwa hivyo. Kwa hiyo nilipoingia uwanjani pale nikaona na Senegal wamevaa zile nguo ni zile zile ambazo nimeziota. Nilipambana sana na hiyo ndoto, lakini mpaka nikaamua. Nimewapigia watumishi wote mnaojua kwa niaba ya watu wote tulioko huku, naomba tumpe maua yake Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nani kama Mama Samia?
Hakuna. Watu wanaweza wasielewe kwa sababu mziki huu hawauchezi. Miaka mingi uwekezaji kwenye michezo haukuonekana kama unatija. Daktari Samia kawekeza, na sio tukawekeza, kahakikisha pia yeye mwenyewe anakuwa ni mhamasishaji na mchezaji namba moja kwa kutoa motisha kwa kila aina ya mchezo. Na kwa taarifa wa Tanzania niwaambie tu, hakuna jambo ambalo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipelekewa linalohusu sekta ya michezo akasema hili liacheni. Yote ameyafanya na anaendelea kufanya. Na leo Msepe, rais wa CAF, ameniambia mpelekee salamu rasmi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunajivunia rais huyu mwanamama kwa namna ambavyo anawezesha sekta ya michezo na kutupa ufahari sisi kama viongozi wa CAF Afrika.
Makofi kwa Mama Samia.
Jambo la mwisho sio kwa umuhimu, ninawashukuru sana ndugu zangu mliokuja kuwaunga mkono vijana wa Serengeti Boys. Namshukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI, nina uhakika ameona na alichokiona kitaenda kumwezesha kufanya total transformation kwenye michezo ya sekondari na shule za msingi na halmashauri zetu zote nchini Tanzania. Uwepo wake kwetu tumeuchukulia kama lulu, haikuwa tu utalii. Ameona namna ambavyo mataifa yanavyowekeza na yanavyopata heshima, na sisi tunatambua hivi vipaji vimetoka kwake. Ni uhakika usiokuwa na mashaka ataendelea kushika mkono na kusukuma gurudumu hili ili tuitengeneze kesho yetu njema katika ulimwengu wa michezo. Namshukuru sana waziri wetu wa utalii. Mimi leo naenda kulala usingizi, sina shaka ya kwamba sasa TTB, bodi ya utalii, na bahati nzuri mwenyekiti wa bodi ya utalii tuko naye hapa, balozi, ambaye yeye pia ni mjumbe na ana bahati kweli balozi, kwa wema wake na uadilifu wake anateuliwa kila mahala tu. Huku kwenye upande wa bodi ni mwenyekiti, huku kwetu upande wa michezo ni mjumbe. Mwenyekiti, balozi, mtu mwema kabisa. Ukitaka uendelee kubaki kwenye hicho cheo chako, ubaki kuwa mjumbe wa wizara yetu ya michezo. Tunataka tuone udhamini wa bodi ya utalii kwa Serengeti Boys. Msaidie Mheshimiwa Waziri kupitisha hii ajenda haraka haraka, na kwa kumsaidia Mheshimiwa Waziri kupitisha hii ajenda utakuwa umeisaidia TFF kuwa na uwezo wa kuwafanya hawa vijana wafanye kila wanachostahili kukifanya wakiwa kwenye mazingira wezeshi. TFF inafanya kazi kubwa.